Sherehe, shangwe na vigelegele vya ushindi vilienea nchini kote Sudani, huku kukiwa na uwepo wa viongozi wa kikanda na kimataifa wakati wa hafla ya kutiwa saini kwa baraza la jeshi la mpito na vikosi vya uhuru na mabadiliko kwenye makubaliano ya mwisho siku ya Jumamosi kwenye ukumbi wa Urafiki huko Khartoum kuhusu atakayesimamia kipindi cha mpito. Hali ya sherehe na shangwe za nchi hiyo zinaonyesha matarajio na matamanio ya watu wa Sudani na nguvu yao kubwa kufikia yale ambayo yamepatikana kati ya vikosi vya uhuru na mabadiliko ambayo alimpindua rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir mnamo Aprili iliyopita na baraza la kijeshi la mpito ambalo limeendesha nchi tangu wakati huo. Hafla hizo zilihudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali ya kikanda, viongozi wa Kiarabu na vile vile wa kimataifa, wakiongozwa na Ethiopia ambao walifadhili mazungumzo kati ya pande hizo mbili tangu miezi iliyopita, pamoja na wawakilishi wa Jumuiya ya Afrika na misheni ya kidiplomasia ya nje huko Khartoum. Na kwa hilo, wananchi wa Sudan wameandika nyakati za kihistoria zilizosubiriwa kwa muda mrefu sana. Makubaliano hayo yanahitimisha sura katika historia ya hivi karibuni ya Sudan baada ya karibu miaka 30 ya kutawaliwa na rais wa zamani Omar al-Bashir, miezi 7 ya maandamano mengi na miezi 4 ya mazungumzo kati ya baraza la kijeshi la mpito na vikosi vya uhuru na mabadiliko. Hivi karibuni sauti za Kiafrika, Kiarabu na kimataifa zilikaribishwa na kubarikiwa na enzi mpya ya Sudan, zikiongozwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ambaye alitoa juhudi kubwa chini ya mwavuli wa msaada wa Umoja wa Afrika kwa mazungumzo kati ya vyama vya Sudan. Akasema kuwa njia ya kuelekea kwenye demokrasia imeanza tayari na inalazimu kuhifadhi na kuifuata. Haya yalifuatwa na kukaribishwa na nchi kadhaa za kirafiki na za kindugu kwenye sherehe hii kubwa ya kihistoria.